Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, ni Oktoba ya 31 mwaka ni 2018. Karibu kwenye MCL Magazetini ambapo tunakupa nafasi ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu ya leo. Magazeti ni mawili leo. Tunalo gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Mimi ni Exaudi Mtei. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo inaeleza kuhusu kasoro kwenye hukumu ya kifungo cha maisha ilivyowaachia huru wafungwa wa ubakaji. Utaisoma kasoro hiyo kisheria kwenye Mwananchi, ndio habari yake kubwa leo ambayo imeandikwa. Lakini habari ya pili ambayo tunayo kwenye Mwananchi ni kuhusiana na makontena ya Paul Makonda ambayo alikuwa akipigwa mnada pale bandarini. Mwananchi imeripoti kwamba TRA imeuza makontena yale kimya kimya. Habari hiyo ipo kwenye Mwananchi, lakini kubwa pia TRA wameahidi kuzungumza na waandishi wa habari muda wowote. Ukiendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Mwananchi, Facebook, utapata taarifa hii muda ambapo itatufikia. Lakini habari ya tatu ambayo ipo kwenye Mwananchi ni kuhusu wateule wapya wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania NHC, ambapo wameanza kazi kwa sasa. Wameeleza, Mwananchi imeeleza miradi mbalimbali ambayo ilikwama na kazi walionao wakurugenzi hao na wateule wapya kuhakikisha kwamba miradi hiyo inaendelea na mingine ambayo mipya inabuniwa. Lakini habari nyingine ambayo Mwananchi wanayo ni kutoka pale CCM kuhusiana na uchaguzi mdogo. Jana CCM imetangaza majina manne ya wagombea wa majimbo manne ambayo wabunge wake walijiondoa, lakini wabunge ni wale wale ambao walijiondoa kwenye chama cha upinzani na kujiunga na CCM. Lakini kubwa kwenye habari ya jana CCM ni kuhusiana na CCM kutangaza tarehe 15 Disemba kuwa siku ya mwisho kwa wapinzani wanaotaka kujiunga na chama hicho kujiunga. Baada ya hapo atakayejiunga atakuwa ni mwanachama wa kawaida na hatapata nafasi tena kugombea kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge ama udiwani. Habari hizo zote zipo kwenye Mwananchi, lakini pia jarida lako la siasa leo lina habari nyingi sana katikati pale lipo, unaweza ukalisoma ukapata taarifa zaidi. Kwenye gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake nyingi kwa staili ya kibiashara, leo lina habari kemkem, lakini kubwa pia ni kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC, ambapo wao wamekuja na headline inayosema kwamba kazi iliyo mbele ya mkurugenzi mpya na mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa ni ipi? Utaisoma kwenye Thecitizen. Habari ya pili kwenye Thecitizen leo ni kutoka kwenye biashara, ambapo wameandika kwamba fahamu jinsi Benki ya Biashara ya Tanzania ilivyofanya kazi kwa kipindi cha miezi 9 ya mwaka huu, kipindi cha miezi 9 ya kwanza ya mwaka 2018. Utafahamu kazi gani ambayo imefanywa na Benki ya Biashara kwenye The Citizen. Lakini habari ya tatu ambayo ipo kwenye Thecitizen leo ni kuhusiana na kamati ya bunge yatoa maoni ujenzi wa reli ukiwa unaendelea. Ni kamati gani na maoni gani ambayo imetolewa kwenye Thecitizen la leo? Limesheheni habari hiyo kwa undani zaidi. Kwenye habari za michezo kuna habari nyingi sana, lakini kubwa ni kuhusiana na maandalizi ya timu ya Mtibwa Sugar kuelekea mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kumbuka Mtibwa na Simba ndio timu pekee ambazo zinawakilisha Tanzania kwenye mashindano, Mtibwa ikiwa shirikisho, Simba ikiwa klabu bingwa Afrika. Lakini makocha mbalimbali wamezungumzia maandalizi ya klabu ya Mtibwa kuelekea mashindano ya kimataifa, ambapo wengi wamekosoa maandalizi yake wakisema kwamba hawana kikosi ambacho kinaweza kuhimili mikiki mikiki hiyo ambayo inaanza rasmi Novemba 27 hapa Afrika. Na wengi wameshauri kwamba timu hiyo ijipange upya, ianze sasa maandalizi mapya ya michezo ya kimataifa. Utaisoma hiyo kwenye Mwananchi kwa undani zaidi. Lakini habari ya pili ambayo tunayo kwenye michezo ni kampeni za klabu ya Simba kuelekea kumtafuta mwenyekiti na viongozi mbalimbali wa timu hiyo zinaendelea, na viongozi mbalimbali wamezidi kutoa maoni yao kuhusu uchaguzi huo, na wagombea pia wametoa ahadi zao kuelekea uchaguzi utakaofanyika Novemba 4 ya mwaka huu. Lakini habari nyingine nyingi, michezo, ligi kuu inayoendelea, utafahamu matokeo ya ligi za Uingereza, lakini pia usajili mbalimbali ambao unaendelea duniani kutoka kwenye magazeti yote mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Usikose nakala yako. Hayo na mengine mengi ni kwenye magazeti yako mawili ya leo ambayo yapo mtaani, Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia kama huwezi kupata nakala yako mtaani, tafadhali pia magazeti haya yanapatikana kwenye tovuti zetu ambapo ni kwa majina hayo hayo ya Mwananchi na Thecitizen. Unaweza ukasoma kwenye mtandao ukapata taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi ambazo zimeandikwa kwa ustadi mkubwa. Lakini pia ni kushauri kujisajili kwenye akaunti yetu hii ya YouTube ya MCL Digital, ambapo tunakupa taarifa kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.